Ndiyo maana Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Tunapaswa kumjua Mungu wa kweli na wa pekee. Katikati ya watu ambao wanasema kuabudu masanamu ni ruksa, yuko Mungu wa kweli na wa pekee anayepaswa kuabudiwa. Katikati ya watu ambao wanasema mwanadamu anapaswa kutegemewa, yuko Mungu wa kweli na wa pekee anayepaswa kutegemewa. Katikati ya watu ambao wanaabudu masanamu, yuko Mungu wa kweli na wa pekee anayepaswa kuabudiwa. Katikati ya watu ambao wanaabudu mamba, katikati ya watu ambao wanaabudu samaki, katikati ya watu ambao wanaabudu kuku, katikati ya watu ambao wanaabudu sanamu za kuchonga, katikati ya watu ambao wanaabudu wanyama, katikati ya watu ambao wanaabudu waganga, katikati ya watu ambao wanaabudu mimea, katikati ya watu ambao wanaabudu milima, katikati ya watu ambao wanaabudu bahari, katikati ya watu ambao wanaabudu majani, katikati ya watu ambao wanaabudu wadudu, katikati ya watu ambao wanaabudu majoka, yuko Mungu wa kweli na wa pekee anayepaswa kuabudiwa.
Amina.
Na jioni ya leo, msomaji, tunatamani kuona huyu Mungu wa kweli na wa pekee amejifunuaje katika neno lake.
Naam.
Ufunuo wa kwanza tumeona yeye ni mmoja katika Utatu Mtakatifu. Lakini jambo jingine msomaji, kitabu cha Isaya 45 fungu la 22.
Naam.
Isaya 45 fungu la 22.
Isaya 45 aya ya 22, Biblia inasema, niangalieni mimi mkaokolewe,
Biblia inasemaje? Biblia inasema niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Aha, anajifunua tena ya kwamba yeye ni Mungu na hakuna mwingine. Wale wanaosema nina Mungu wangu niliyemsubu, nina Mungu wangu niliyemchonga, nina kinyago changu ndani. Kumbe Biblia inasema niangalieni mimi enyi ncha zote za dunia mkaokolewe, maana mimi ni Mungu wala hakuna mwingine. Yeye ni Mungu, hakuna mwingine.
Amina.
Amejifunua ya kwamba yeye peke yake ndiye Mungu wa kweli.
Amina.
Nenda kitabu cha Isaya 40 fungu la 18. Isaya 40 fungu la 18.
Isaya 40 aya ya 18.
Fungu la 18, msomaji, Biblia inasemaje?
Basi mtamlinganisha Mungu na nani?
Basi aha, ikiwa anasema ya kwamba niangalieni mimi Mungu, maana hakuna mwingine zaidi yangu mimi. Sasa anauliza swali, mtamlinganisha Mungu na kitu gani? Rudia msomaji.
Basi mtamlinganisha Mungu na nani?
Basi mtamlinganisha Mungu na nani?
Au mtamfananisha na namna gani?
Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Nenda Zaburi 115 fungu la kwanza mpaka fungu la 5. Biblia inauliza.
Ili tukuza usitukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako.
Twende msomaji, twende msomaji, twende msomaji, twende msomaji.
Aya ya pili.
Aya ya pili.
Kwa nini mataifa kusema,
Kwa nini mataifa wanasema yuko wapi Mungu wao?
yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu mbinguni,
Sikiliza vizuri, Mungu wetu wa kweli yeye yuko mbinguni. Maandiko yamefunua jambo hilo, lakini Mungu wetu yuko mbinguni. Twende msomaji.
alitakalo lote amelitenda.
Alitakalo lote amelitenda. Twende msomaji, endelea.
Aya ya 4.
Aya ya 4.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu.
Aha, wako watu ambao imefika hatua wakakataa ya kwamba hakuna Mungu. Hebu rudi Zaburi 14:1. Rudi Zaburi 14:1. Wako watu katika dunia hii ambao wamefika hatua wakakanusha ya kwamba Mungu hayupo.
Zaburi 14.
Nenda msomaji, fungu la 4, Zaburi 115.
115 fungu la 4 Biblia inasema sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Biblia inasemaje? Sanamu zao ni fedha na dhahabu.
kazi ya mikono ya mwanadamu.
Aha, ni kazi ya mikono ya wanadamu.
Aya 5, zina vinywa lakini hazisemi,
Endelea. Aya 5. Sasa sikiliza maajabu ya hizi sanamu. Zina vinywa, zina midomo, lakini hazizungumzi. Twende msomaji.
zina macho lakini hazioni.
Hizo sanamu ambazo wanadamu waliomkataa muumbaji wao wanapotengeneza, zina masikio lakini hazifanyi nini? Rudia.
Aya 6, zina masikio lakini hazisikii,
Ehe. Zina masikio lakini hazisikii.
zina pua lakini hazisikii harufu.
Zina pua lakini hazisikii harufu.
Aya 7, mikono lakini hazishiki,
Aya ya 7. Zina mikono lakini hazishiki.
miguu lakini haziendi,
Zina miguu haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
wala hazitoi sauti kwa koo zake. Aya 8, wazifanyao watafanana nazo,
Aya 8. Wale wanaozitengeneza, Biblia inasema watafanana nazo,
kila mmoja anayezitumainia.
kila mmoja anayezitumainia. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 fungu la kwanza, msomaji, twende.
Biblia inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Biblia inasemaje? Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Aya 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga
Aya 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho chini majini chini ya dunia.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Aya 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba
Aya 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao kuzishika amri zangu.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Biblia inasema ni dhambi kuabudu sanamu, ni dhambi kuchonga sanamu, ni dhambi kusujudia sanamu, ni dhambi kutumainia sanamu badala ya Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jioni ya leo Biblia inasema anayepaswa kutumainiwa na kuabudiwa ni Mungu peke yake, maana yeye amejifunua ya kwamba ni Mungu wa kweli na wa pekee.